Okay, na inawezekana shangilia hii tusiione ukiwa umevalia jezi ya Simba wakati huu ambapo taarifa zinatazamia kama vile ndo unaondoka ama ndo msimu wako wa mwisho Msimbazi.
Hamna. Hayo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua binadamu kama binadamu una panga lako na Mwenyezi Mungu ana panga lake. Na kila mtu anafanya kazi mradi avuke, yani atoke hapa aende pale. Kwa hiyo kila kitu tunaomba kiende salama, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lolote linaweza likatokea, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwa sababu kama unavyojua kwamba ligi inatakiwa kuendelea na mimi bado mchezaji wa Simba, basi lolote linaweza kutokea. Kama nitakuwepo Simba, basi hiyo itakuwa shauri yangu, atakaiona nikiwa ninavaa jezi nyekundu na ufutefute mweupe au nyeupe na ufutefute nyekundu.
Okay. Hassan Dilunga, umekuwa sana kisoka, hauoni sasa pengine ni wakati sahihi wa kutoka nje ya Tanzania?
Ni kweli kama unachosema, na ndio maana nakwambia kila na imani kila mchezaji wa Kiafrika au mchezaji wa Kitanzania ni ana malengo ya kwenda mbali kidogo, mfano kama alivyokuwa Mbwana Samatta, Simon Msuva, Himid Mao na wengine wengine wakina Faridi Musa. Kwa hiyo yani na imani na mimi napenda huu ndio wakati wangu, lakini huwezi wewe unaweza ukapanga hiki, lakini Mwenyezi Mungu naye akapanga kile. Lakini tayari nishaongea na meneja wangu kwamba tufanye kitu ili mradi tutoke kidogo, tupate changamoto mpya.
Okay, na unatamani kwenda kucheza ligi ya nchi gani?
Siwezi kusema kwamba yani mimi ninachotamani kwanza nitoke Tanzania niende kupata changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema niende huko au kwa sababu na imani ligi ambayo inavutiwa na kila mchezaji ni ligi ya Uingereza. Lakini ile ni level ambayo iko juu sana, kwa lazima uanzie chini bado ufike kule. Kwa hiyo yani kama itatokea nchi yoyote apata nafasi ya kwenda basi sawa. Sababu ndo hata Mbwana yenyewe umeona katoka Tanzania kaenda Mazembe, kutoka Mazembe kaenda Genk mpaka sasa katika Uingereza.
Okay, hamna sana. Pengine Dilunga anaweza karudi kule alikotoka upande wa pili, nazungumzia Jangwani.
Mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ni hapo chini ya meneja wangu.
Okay.
Meneja wangu ndio anajua, na mimi sasa hivi nimemwambia kwa sababu mimi bado nina mkataba na Simba ujue.
Yes.
Pamoja nibaki miezi kadhaa, lakini bado nina mkataba na waheshimu waajiri wangu wa sasa hivi. Sababu wao ndio bila wao mimi nisingekuwa hivyo, unajua, kwa sababu kuchezea klabu yao ndio imefanya mimi nimefanya vitu mpaka ujue mchezaji mkubwa amekuja ameposti. Kwa hiyo yani kwamba nathamini kile kitu ambacho nakifanya na wao wamenifanyia. Kwa hiyo yani mimi kwa sasa hivi bado mchezaji halali wa Simba, na siwezi kusema kwamba eti naweza nikafanya hii au nikaenda kule. Sijajua bado, kwa sababu ndio sababu bado nilivyo kwa meneja wangu.
Hongera sana Hassan Dilunga, leo hii umeifanya Tanzania tuione huko mbali zaidi, na tunatarajia zaidi na zaidi kutokea kwako.
Asante sana Amina, insha Allah tuombeane dua wa Tanzania wote, kwa sababu lengo letu wa Tanzania ni kupeperusha bendera yetu ya nchi yetu.
Asante sana Hassan Dilunga. Huku mwishoni, pamoja na mambo mengine, bado taarifa zinaonekana kuna suala la msuguano, usajili, kuongeza mkataba na vitu kama hivyo, na taarifa zingine zinaenda kwamba pengine tukamwona akirejea tena Jangwani.
Yeah, inawezekana. Kwenye football kila kitu kinawezekana.
Mbona umehema sana yani?
Shusha pumzi. Shusha pumzi.
Yaani umeshusha sana pumzi mpaka naogopa.
Umeshusha pumzi, ya kushusha pumzi ni lazima kwa sababu unamzungumzia mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo unaizungumzia Simba ambayo ina malengo ya kufanya vizuri na kucompete kwenye Champions League. Kwa hiyo unaposikia mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye amekuwa makocha wote ambao wamekuwepo kwa wakati wake wamekuwa wakimwamini na kumpa nafasi, anaondoka na kwenda kwa wapinzani wao, sio jambo dogo.
Lazima ushushe pumzi.
Lazima ushushe pumzi. Ni kama ambavyo ilivyokuwa inahusishwa labda Papi au Morrison kwamba anakwenda Simba. Kwa hiyo lazima Yanga wanatamani kuchukua ubingwa na kitu kama hicho, alafu unasikia tena yule ambaye ndo star wao anataka kwenda kwa watu ambao watakwenda kushindana nao kwenye ubingwa msimu unaofuata. Lakini kitu kimoja ambacho lazima tukubali, Dilunga amekuwa na msimu bora sana, pengine tangu ameanza kucheza ligi kuu, nadhani baada ya kutoka Ruvu Shooting hakuwahi kuwa na msimu bora sana kama ambao amekuwa nao. Uhamisho wake kutoka Mtibwa Sugar kwenda Simba yawezekana haukumpa package ambayo ilikuwa ni nzuri na ambayo unaweza ukasema angeweza kusimama na kuizungumzia kwamba mimi nakuja hapo nipeni kiasi hiki, kwa sababu wakati ule alikuwa baada ya kutoka Yanga alikwenda JKT, akaenda Stand United, ndo akarudi Mtibwa. Kwa hiyo alikuwa bado ana kiu tena ya kurudi pale juu ambapo alikuwa ametoka.
Lakini anatoka kwenye msimu bora, mkataba wake unamalizika, kwa hiyo unajua ni msimu ambao anataka mkataba mnono. Ataupata Simba, ataupata nje ya Tanzania, ataupata Yanga, hatuwezi kujua. Ni Cambiaso ambao ndo wasimamizi wake, pamoja na yeye watakaa wataamua, lakini kitu kimoja ambacho lazima tukubali ni kwamba anastahili kupata mkataba mnono kwenye usajili huu ambao.
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kiupande wangu kusema kweli, nilivyoona ile posti yake, damu yangu ilisisimka sana, unajua, kwa sababu malengo ya kila mchezaji au kila mwanadamu ni kufanya kitu ambacho kitaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimefanya naona kimefika mbali, kiukweli nimefurahi sana, na nilivyoona tu moyo wangu umesisimka, na mwenyewe sijaamini kwamba kumbe hiki kitu nilifanya kawaida, lakini kimekuwa kikubwa kiasi hiki. Naweza kusema
Ulishawahi kufuatilia wakati ya yeye akiwa anafunga magoli staili yake hiyo ushangiliaji? Maana ndo staili yake maarufu hiyo. Ulishawahi kutazama?
ya nilivyofunga goli vile, nilivyoshangilia vile, kuna marafiki zangu kama wawili watatu hivi waliniambia, bwana, hii inabidi iwe na shangilia yako kuanzia sasa hivi, kwa sababu kuna mtu huyu na huyu na huyu na huyu ndo shangilia yako. Akanitumia clip zake yule mtu, na mimi ikabidi niingie YouTube nikanaangalia.
Okay. Kwa uliangalia baada ya kufunga lile goli na kufanya staili hiyo ushangiliaji au kabla?
Baada ya kufunga lile goli na rafiki zangu walivyonitumia clip zake na kuniambia, bwana, hii ndio inabidi iwe shangilia yako ya kipekee yako, kwa sababu ilikuwa hivi na hivi, basi na mimi ndio hapo hapo ikabidi niende kuangalia.
Unatuaminisha kwamba kuanzia sasa kila Hassan Dilunga atapokuwa anafunga goli, hii ndio itakuwa staili yake ya ushangiliaji na sio nyingine yoyote ya kuthamini hiki ambacho Tim Cahill amekifanya kwako leo hii.
Yani panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama nitapata nafasi ya kucheza mechi na kupata nafasi ya kufunga goli, kama hakutakuwa na tukio lolote ambalo labda inabidi niwakilishe familia yangu au la, basi hiyo ndio itakuwa shangilia yangu.
Na tumai umeiona ama umeisikia taarifa kuhusiana na kuondoka kwa Hassan Dilunga HD, na niliyekuletea taarifa hiyo ni mimi mwenyewe hapa katika uchambuzi wa kina wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nilikufahamisha hakika, na lakini pia ulimsikia mwenyewe wakati anazungumza kuhusiana na mwafaka wake wa kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale ambapo mkataba wake utamalizika, kujiunga na klabu nyingine yoyote ambayo itakuwa ipo kwa wakati huo, katika kuhakikisha kwamba anabadilisha, lakini pia kupata changamoto mpya ambayo huenda ikawa moja kati ya kitu pia ambacho yeye mwenyewe amekihitaji, lakini ameshazungumza pia na wakala wake. Siku hizi pia kwa Tanzania mambo yameendelea kidogo. Wachezaji wana mawakala wao na mambo yanakwenda vizuri, na amemwambia wakala wake kwamba aendelee kuangalia deals zingine ambazo zinapatikana ama fursa zingine zitakazopatikana nje ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba pia anaongeza kitu, akiwataja wachezaji kama Mbwana Ali Samatta, akimtaja Himid Mao Mkami, ni baadhi ya wachezaji wa Tanzania ambao wako kwenye soka la kulipwa kunako mataifa ya wenzetu. Lakini yote kwa yote, naamini unaona hali halisi ya kile kinachoendelea, lakini ni kama Simba hawajakubaliana, hata uongozi haujakubali kuhusiana na hichi ambacho Dilunga alikizungumza kama kuondoka kwake, bado wanaonekana kuweza kumuhitaji licha ya kwamba walishazungumza kwamba hawawezi kuwa kikwazo mbele ya mchezaji atakayetaka kujiunga na timu nyingine iwayo yoyote, lakini watatumia ama watakuwa kama wazazi kuweza kuwashauri. Ukiangalia kwa upande wa Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Mluguru aliweza kuondoka na mwisho wa siku mambo yakuwa mazuri sana, licha ya kwamba ambacho anatakiwa kukiangalia HD ni kuangalia mazingira atakayokwenda yatakuwa ya aina gani, je, atapata namba ya kudumu, atacheza kama ambavyo mwenyewe anataraji, ama nini ambacho binafsi kinaweza kumtokea. Kiungo mshambuliaji huyo wa Simba Hassan Dilunga HD amewaaga mabosi wa klabu hiyo mara baada ya kutamka kwamba kwa msimu ujao ndoto zake ni kwenda kutafuta changamoto mpya. Kiungo huyo ametamka kwamba akili yake ni kuwa muda wake ukimalizika kikosini hapo ni kwenda nje kwa ajili ya kusaka maisha mapya ambako meneja wake anashughulikia swala hilo kwa sasa. Dilunga ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao ama wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, ambako amekuwa na kiwango kizuri kikosini hapo chini ya Mbelgiji Sven Vandenbroeck, kocha ambaye amempokea kocha Aussems Patrick. Kiungo huyo amesema kwamba licha ya kwamba ana mkataba na Simba kwa sasa, Ni kuwa malengo yake ni kuvuka kutoka mahali ambako alipo na kwenda sehemu nyingine ambako swala zima lipo mikononi mwa meneja wake. Nadhani anaona umefika wakati mzuri na kila mtu anafanya kazi ili avuke pale ambapo yuko wakati wote, na anahitaji atoke hapo aende pale. Na kitu kikubwa ni kumwachia Mungu kila kitu kiende salama kadiri ambavyo yote atakuwa ameweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kila mchezaji ana malengo yake ya kwenda mbali, na imani huu ndo wakati wangu. Nishaongea na meneja ili tutoke kidogo. Nataka kutoka Tanzania na kwenda kwingine, japo siwezi kusema niende huku wala kule, ila ikitokea nchi yoyote nitapata nafasi ya kwenda basi sawa. Hii ni changamoto mpya ambayo anataka kwenda kutafuta. Mimi bado niko Simba, ila lolote linaweza kutokea kwangu na maisha ya hapa Simba, lakini sasa hivi ligi inatakiwa kuendelea. Anayazungumza HD hayo kama sehemu ya ufafanuzi wa kuhusu kauli yake ya kuhusu kuondoka, lakini na mengine mbalimbali kuhusiana na uhalisia wa mkataba wake na kama ataondoka atakwenda wapi, lakini nini ambacho binafsi anakitaraji sasa kutoka kwa mchezaji ama kwa wachezaji wenzake, lakini pia kutoka kwa meneja wake na lile deal ambalo mwenyewe anataka kulitimiza pia kwenda kujiunga na klabu nyingine nje ya Tanzania. Hii kwa uongozi inaonekana kutokupokelewa vizuri kwa sababu bado wanaonekana kumhitaji na hawakuwa na mpango kumtafuta kiungo mshambuliaji aina ya Hassan Dilunga kwa msimu huu kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa mwezi Juni, yani mwezi kesho. Baada ya hapo ni kwamba watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya usajili kwa yale maeneo ambayo mwalimu aliandikia ripoti, lakini kwa hili la Dilunga nadhani linaweza kaa limewashtua kidogo na huenda likawapa pia wakati mgumu tena wa kuanza kutambuka na kufahamu kwamba ni mchezaji wa aina gani wanaweza wakampata kuendana na mchezaji ambaye anaondoka. Yanamzungumzia Dilunga ambaye ndo anaonekana kama kukwiva hivi, na ikumbukwe Dilunga amepita kwenye timu mbalimbali ikiwemo Young Africans, amepita Mtibwa, kapita klabu mbalimbali hapa Tanzania, kapita Stand United, Chama la Wana, amepita katika klabu hizi mbalimbali na ameweza kucheza huko. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambaye kwa hakika analifahamu vizuri soka la Tanzania, ameweza kuzunguka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ana wakati mzuri sasa wa kuona fursa nje ya Tanzania ili kwenda kuongeza ama kupata ule wakati mzuri wa kupata ushindani na kujua aina kiwango chake. Uweze kujipima na watu ambao kila siku uko nao, lazima utafute changamoto nje ya Tanzania. Hili ndo naloliona kwa upande wa Hassan Dilunga. Yote kwa yote, nadhani tumtakie kila laheri pale ambako hili ambalo yeye binafsi amelianzisha litafanikiwa. Tunachomwambia ni mafanikio. Wako baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wakina Simon Happygod Msuva ambao wametoka hapa na ukweli ni kwamba wamefanikiwa na wako katika hali tu nzuri. Yuko Mbwana Ali Samatta ndiye kabisa ambaye yuko pale Aston Villa katika ligi ya England, lakini wako baadhi ya wachezaji wengine akina Himid Mao Mkami kwa ambao wako TPD Mazembe nje ya Tanzania, ndio ambacho anakitafuta yeye. Kwa hiyo popote pale ambako dili litakuwa liko vizuri, baadhi nadhani hili litaweza likaenda vizuri na mwisho siku mafanikio ambayo anatarajia kuweza kuyaona ikiwa ni pamoja na changamoto mpya akaweza kuipata nje ya Tanzania, nasi tunamwombea kheri. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika kushuhudia na kupata taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, na mara zote tumekuwa tukiletea uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, nami nitakuwa tayari kuweza kuhakikisha kwamba nayasoma pia maoni yako pale tu ambako utakuwa umekwisha kuandika kuhusiana na hili. Nadhani Simba wamruhusu tu aweze kuondoka kwenda kujiunga na changamoto nyingine katika taifa jingine lolote ambalo yeye binafsi amesema popote atajiunga napo, ili mradi tu mambo yakae vizuri. Ama Simba waendelee kumfanya asalie klabuni hapo kwa kile kiwango alichokwisha kukionyesha. Kwa baadhi ya wachezaji ambao wamedumu muda mrefu katika klabu ya Simba, akiwemo mchezaji kama Jonas Gerard Mkude, akina Saidi Khamis Ndemla, ambao wote hao wameendelea kufanya vizuri licha ya kwamba changamoto mpya nje ya Tanzania hawajaipata, lakini kwa ndani tayari kiwango chao kimeshakwisha kuonekana kiko juu zaidi.